Yes, karibu sana mdau mkubwa Bongo5 kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. By the way, sisi tunaelezea update zote kuhusiana na siasa, kuhusiana na michezo, kuhusiana na burudani na kuhusiana na kile kitu chochote ambacho kinapaswa wewe kukifahamu. Katika update ya leo nakuletea kuhusiana na kampeni za Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli na mgombea wa urais kwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. By the way, ndio chama ambacho kipo madarakani. By the way, kampeni zinafanywa na waheshimiwa wengi sana, wagombea wa urais, wabunge pamoja na madiwani, na kampeni zote sisi kama Bongo5 tunawapongeza watu kwa kuendelea kufanya kampeni, na kampeni zinafanyika vizuri, tunaona amani inaendelea kuwepo, hakuna vurugu, hakuna nini, kampeni zinafanyika kwa usalama wa hali ya juu sana. Tuwapongeze pia wagombea kwa kutoa sera ambazo zina dhumuni la kuja kusaidia wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla. Tuwapongeze wagombea wa urais kwa ujumla pamoja na wabunge na madiwani. Lakini update yangu ya leo haihusiani kabisa na mambo ya kuzungumzia sera za wagombea. Leo nazungumzia kuhusiana na tukio ambalo linaendelea kujitokeza la Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kuwapa wasanii kofia zile ambazo zina nembo ya Chama cha Mapinduzi akiwa kwenye kampeni. Na by the way leo kampeni zilikuwa zinafanyika mkoani Kagera, na leo alikuwepo msanii Alikiba ambaye ameperform, lakini pia kulikuwa na wasanii wengi kama kina Kala Jeremiah, kina Stamina na wasanii wengine. Lakini tukio ambalo limevuta hisia za watu wengi ni Alikiba kupewa kofia na Mheshimiwa Rais. By the way, Alikiba sio msanii wa kwanza kupewa kofia na Rais. Alikiba ni msanii wa tano, amekuwa msanii wa tano. Naweza nikasema msanii wa tano, watu wengi wakashangaa wakasema ah, wapi, kwa sababu wamekaa wakiangalia labda Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Alikiba ndo wamepewa kofia. Lakini ukweli ni kwamba Alikiba ni msanii wa tano kupewa kofia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Mrisho Mpoto ambaye alipewa kofia, wa pili ni Banana Zoro. Yale matukio na kumbuka kama sio Singida ni Tabora au Shinyanga, ndo sehemu ambao walipewa kofia zile za Chama cha Mapinduzi, ingawa hakuitwa jukwani. Mheshimiwa Rais aliondoka akafika pale stejini ambao walikuwa wanapiga show, akapanda kwenye ile ngazi ya kwanza ya pili, akawapa zile kofia. Hilo ni moja, kwa sababu walikuwepo wote juu jukwani, Mpoto pamoja na Banana Zoro. Lakini tukio la pili akaenda kupewa kofia Diamond Platnumz ambaye alipewa kofia akiwa mkoani Mwanza kwenye show ambaye alifanyia mkoani Mwanza ya kampeni za Mheshimiwa Rais. Diamond alipewa kofia na Diamond aliandika maneno mengi sana, alafu baadaye akaenda kaiweka kwenye kabati yake kuonyesha respect ambayo rais amempa ile kofia. Tukio la pili la amini, tukio la tatu la msanii kupewa kofia alikuwa ni Harmonize ambaye alipewa kofia juzi mkoani Geita Chato, wakati anapiga kampeni za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli Chato. Kwa hiyo Harmonize alipewa kofia na Rais Magufuli akiwa Chato. Na tukio la mwisho la msanii kupewa kofia ni Alikiba ambaye amepewa kofia na Mheshimiwa Rais akiwa mkoani Kagera. So hilo ni tukio la nne, lakini ni msanii wa tano kwa sababu Mpoto na Banana Zoro walipewa katika tukio moja. So wao ni wasanii ambao wamepewa kofia na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Kwa sasa hivi kwa wale ambao walikuwa hawafahamu ni kwamba Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize, Banana Zoro pamoja na Mrisho Mpoto wote wamepewa kofia na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini tofauti ni kwamba wasanii imekuwa vitu vyao vinaenda viral sana, na wale walipewa hawakuitwa na Mheshimiwa Rais, bali Mheshimiwa Rais aliwafuata pale jukwani akawapa, alipanda ngazi ya kwanza ya pili akawakabidhi kofia. So matukio ya kupewa kofia wasanii yanaendelea, na kwa sababu kampeni bado zinaendelea, tunatarajia kuona wasanii wengine na wengi na wengi na wengi wakiendelea kupewa kofia na Mheshimiwa Rais. So nilitaka kutolea update kuhusiana na hiki kwamba ni tukio ambalo tayari lishazoeleka, wasanii wanapewa kofia na rais, lakini kuna baadhi ya wasanii walitengeneza likaonekana ni kubwa sana. Lakini kuna wasanii wanachukulia simple tu kama kina Mrisho Mpoto, akina Banana Zoro, wala hawakuposti wala nini, lakini hivyo ndo matukio yote yanavyoendelea na kampeni zinaendelea. Kwa hiyo tunatarajia kuona wasanii wakipewa kofia. Nite Elmando, Pablito Escobar all the way from Bongo5. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Asante, naendelea kutusikiliza na kutufuatilia.